Na tunakuja kuripotia uweze kuona matukio yote. Ni vibe ya kumwaga. Mtoto amezaliwa Marekani lakini sherehe ipo Afrika. Watu kama wote, mauno ni kama yote. Nani ambaye atakayefananishwa sherehe kama na hii? Nani atakuja kupindua sherehe kama na hii? Hii ni sherehe ya kipekee zaidi. Watu wanaselebuka, watu wanaenjoy vya kutosha kutosha mpaka ile mbaya. Wacha we. Bana, naweka mic uweze kushuhudia matukio.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, niite J4G255 na ishi huku. Leo tupo kwenye sherehe, tunakuja kuselebuka, tunakuja kumwaga razi kwenye sherehe na tunakutana na mzee wetu hapa, babu mtu, tunataka kuongea naye tuweze kujua changamoto za sherehe pia na furaha aliyokuwa nayo kwenye sherehe hii hapa ya leo. Shikamoo.
Marhaba. Habari za kwako?
Tuambie. Nzuri, labda nikusaidie kidogo.
Ya.
Tuambie kwa sikia leo ni furaha aina gani ambayo uko nayo?
Okay, na furaha kubwa sana. Yaani furaha mno sana tu. Binti wangu hajifungua Marekani, mtoto wa kike, kwa hiyo nafurahi sana. Yaani generation yangu inaendelea kuendelea tu. Kwa hiyo nafurahi sana.
Labda kidogo historia, ni binti yako wangapi?
Huyu amekuwa wa pili.
Binti yako wa pili.
Wa pili.
Una wangapi jumla?
Na wanne.
Wanne.
Yeah.
Lakini huyu hapa ndio wa kwanza kukuletea kijukuu.
Ah, no, dada yake ndo alikuwa wa kwanza, sasa yeye ndo ametangulia sasa wa pili yani.
Tangulia wa pili.
Yeah.
Mpaka sasa hivi una wajukuu wangapi?
Mimi nimekuwa 22 yani sasa hivi.
Babu hongera.
Ah, haki ya Mungu. Na vitoto vya kiume vipo vingi, sasa wa kike ndo huyo hapa ndo kaniongezea.
Umejaza familia. Yaani wote walikuwa bado ni wa kiume, lakini huyu hapa ndio wa kwanza kutoa wa kike.
Wa kiume ndo. Ah, no, wa kike ndo amekuwa wa pili sasa huyo. Yeah.
Kwa hiyo una furaha kubwa sana.
Kubwa mno, kubwa mno.
Unaweza kuambia nini na mtoto wako pia na mkwe wako ambao wamekufanya leo uwe na furaha kubwa kama na hii?
Yes, nampa hongera sana, yani hongera sana, Mungu awasaidie maisha marefu yani kwa kweli, yani nimfurahi mno. Nawapa hongera sana, yani hongera mno yani kwa kweli.
Bana, muda sio rafiki, babu mtu yuko na mambo mengi sana ya kufanya. Acha mimi nitakie tu kazi njema na sherehe njema kwa sababu tunaselebuka bado tuko hapa tujaondoka. Babu, mchana mwema.
Na sana nashukuru sana.
Bana, tunakwenda tunasogea, utaenda unawaona wengine wapo wengi sana hapa watu na wote wanakuja kubaitika kwenye sherehe na tunakuja kuongea nao wote. Habari?
Nzuri.
Kwa majina?
Naitwa Idaya.
Wewe kama nani hapa?
Mimi kama wifi mtu.
Wacha wewe, kelele ya kwanza kwa wifi wake.
Wewe.
Kelele ya pili kwa wifi yake. Kelele ya tatu kwa mtoto.
Wewe. Wewe. Wewe.
Hii hapa ndio sherehe ambayo nilikwambia tunaselebuka Afrika lakini toka zaliwa Marekani. Ni sherehe kubwa sana haijawahi kutokea. Afu mbaya zaidi tuko tu hivi. Na, yani ni hapo, ukitoka hapo unakula hapo, ukienda hapo unakula hapa. Ujombani kwa na baba. Mtoto baba, yani hahangaiki. Bwana tuko hapa. Shikamoo.
Marhaba.
Wewe kama nani?
Mimi kama mama mtu.
Mama mtu aliyezaliwa
Aliyezaliwa ni mwelekazi.
Malikazi.
Ndio.
Wewe ni bibi?
Mimi ni bibi.
Asante bibi. Mjukuu ngapi wewe?
Wa pili.
Mjukuu wa pili. Mwanamke mwanaume?
Mwanamke.
Mwanamke. Wa kwanza alikuwa ni mwanamke?
Wa kwanza ni mwanaume. Yaani tumesema tumesahau mtoto wa tatu.
Watatu. Wa kwanza?
Kwanza ni mwanaume, wa pili wa mwanamke, wa tatu mwanamke.
Bana mbona leo sherehe ni kubwa sana afu watu wanatabasamu kuliko sherehe zote? Tatizo nini zaidi?
Yaani furaha sana tena sana. Yaani kuna sijui ni wali ya yote sijui nini.
Tuambie vipi watoto wote walifanywa sherehe kama na hii? Hao ni hawa tu ambao walikuja zaliwa kipindi hichi cha Mama Samia.
Ni hao hawa tu.
Wengine walikuwa hawafanyiwi hivi.
Bado kabisa hamna.
Haya, unaweza kaambia nini wale ambao walipatia mwaliko na wakafika?
Yaani nimewashukuru sana tena sana.
Labda wale ambao walipatia mwaliko lakini hawakuangusha hawajafika mpaka sasa hivi.
Hamna, watu wameshafika.
Wote wameshafika.
Ndio.
Basi neno moja kwa mkamwana wako ambao amekuletea kijukuu na pia mtoto wako wa kiume.
Yaani wote yaani nimeshukuru sana tena sana.
Bana, tuweze tuongee na wifi. Wifi, mambo?
Poa. Mara mbili mbili Hidaya, sishakwambia lakini.
Kama jina? Hidaya. Hidaya, tuambie wewe kama wewe. Sherehe hapa leo ni furaha aina gani ambayo unayo kwenye moyo wako?
Hii ni furaha kabisa, nawapatia pongezi. Nawapatia kwanza pongezi, yani hongera zao kabisa. Mungu awabariki na kesho tena watuletee kengine na kengine kitoto.
Kingine?
Kengine na kengine kitoto, yani watuletee kila siku, kila leo kama hivi.
Bana, asante. Bana, kama unavyosikia vibe kama lote inazidi kuendelea. Vibe kama yote unaiona hivi. Vibe mpaka basi.
Mwache kwanza Lelelele.
Shangazi, habari ya sasa hivi?
Mimi ndo mdogo mtu, mkubwa mtu haya.
Onje mdogo. Habari ya sasa hivi mkubwa?
Salama mzima.
Mzima.
Tuambie, hii sherehe ingekuwa Afrika, wewe kama wewe una furaha kama na hiyo, je, ingekuwepo kikwaje?
Yani na furaha sana. Sana kabisa. Kwanza tutajua mita kwenye kisu. Lakini tunafurahia kwenye alipata nini? Mili miwili baba. Amepata mtoto wake ni mzima, yeye ni mzima.
Sasa tunasema kuwa laiti ingekuwa huko Afrika ingekuwaje sherehe?
Ingekuwa juu ya hii.
Unajua hii. Mfano wake
Kwa mfano wake baba. Yaani sijui kama niseme aje, juu na furaha sana.
nasikia wewe ndio wa jina.
Ndiyo baba.
Tuambie sherehe, yani furaha ambayo ulikuwa nayo ndani ya moyo wako ni ya kiasi gani mpaka sasa?
Yaani kubwa sana. Sijui kama nitalinganisha na nini.
Haujatoa rushwa kwa sababu watu wako wengi lakini hawajapangwa, lakini inafika mpaka hatua wanakupanga wewe.
Ananijua ndio kwa maana amenipanga.
Eti kwa hawakujui.
Upendo sana.
Neno moja basi kwake, kwa baba Mjele na mama Mjele.
Nawapenda sana kwa kunipanga, wasalimu, salamu zangu ziwafikie mahali popote walipo.
Jina nani pale?
Mimi naitwa Biti Huseni mwanao Dieudonné.
Bibi mkubwa, habari yako?
Hongera, mzuri kaka.
Mbona umependeza sana?
Napendeza sana kaka, tunawadhamini huko Marekani.
Tuambie tuambie sherehe imegharimu bei gani?
Hii sherehe imegharimu hela nyingi sana, kama milioni 2 hivi.
Kama kiasi gani hivi? Milioni 2. Chakula tu basi na mavazi.
Chakula na mavazi pia ipo.
Asante. Laiti ingekuwepo huku ingegharimu ngapi?
Ingekuwepo huku najua kama ingegharimu kama milioni kama ngapi hivi.
Basi neno moja kwao.
Nawatakia siku njema kwao, amani endelee katika maishani pao pote. Mungu awabariki wote.
Bana. Bana,
Umoja kwa umoja na amani.
hii hapa ilikuwa ni vibe ya kwenye sherehe. Na kwa hiyo bana, baki hapo hapo tu usitoke. Mimi ni J4G nikiwa na CLV Clever kwenye kamera anafanya vizuri. Bana, bado tupo kwenye sherehe, vibe kama unavyoiona, hawa ni wapishi wanakuwa wanaonjaonja majiko jiko. Je, yamekaa nafasi yao au bado waongeze chumvi na sukari ili mambo yawe murwa murwa? Habari yako?
Ni nzuri.
Mbona umependeza?
Asante.
Kwa majina?
Naitwa Jane Wilonja.
Wewe ni msalamu sana wa mapishi wewe. Hivi kupika kisufuria wali dakika ngapi na iva haraka haraka?
Dakika 5 tu.
Dakika 5. Dakika 5 sufuria wali na iva. Nyama.
Dakika 10.
Nyama dakika 10. Ni bana hii kali. Dakika 5 sufuria wali na wiva, dakika 10 sufuria ya nyama. Da, sijui wanapikia nini hapo sasa. Tuambie mpaka sasa wewe ni furaha ya aina gani ambayo unayo kwenye sherehe hapa ya leo?
Na furaha sana tu.
Aliyejifungua nani yako?
Bi mdogo yangu.
Mdogo wako. Aise, angekuwepo hapa ingekuwaje sasa?
Yaani ingekuwa ni hatari tu.
Neno basi moja kwake.
Hongera kwake.
Mume naye? Mume wako?
Mme wangu.
Shemeji.
Shemeji yangu. Naye hongera tu.
Asante. Mambo vipi?
Poa.
Nani?
Mimi kwa majina naitwa Riziki Shauri, kwa jina lingine Riziki Sumaili kwa sababu nimeolewa. Shauri ni jina la baba bwana.
Ismaili.
Ni jina la mme hilo.
Bana. Bana, na mimi kuanzia leo nabadilisha. Naanza kuitwa bado mimi ni mwanaume nabadilishaje bana, naona nataka kukubali nini? Nabaki vile vile tu. Tuambie na wewe ni mpishi?
Mimi ni mpishi.
Changamoto ambazo unaona kwa siku leo hapa tofauti na sherehe zingine ambazo jumuika ni ipi zaidi?
Leo sijaona changamoto yoyote, ila tu changamoto ni moja kwa sababu wifi yangu alienda huko akaja anapata shoke kidogo kwenye pikipiki, ndio changamoto ambayo nimeshaona hiyo.
Alikuwa na ndoda pikipiki. Si pole sana.
Aisha poa.
Lakini kwenye jiko hapa hakuna tatizo yote ile.
Hamna tatizo.
Kila kitu kiko sawa.
Kiko sawa, tumeshiba sana, tumeenjoy, kila kitu tumerelax.
Basi neno moja kwa baba mzazi na mama mzazi ambao walijifungua Marekani.
Tunawapa hongera kwa kutugharamia, tumekula vizuri, tumeshiba na mpaka vingine tutapeleka nyumbani kabisa.
Bana, acha wewe.
Yani ni yeye tu.
Aliyepata ajali yuko wapi sasa?
Yumo ndani mle.
Si pole sana. Mambo vipi? Kwa majina?
Safi. Kwa majina naitwa Rehema Shabani.
Habani Rehema. Tunakuona na matabasamu mengi sana. Wewe ni mpishi?
Ndiyo, mimi ni mpishi.
Tuambie mpaka sasa hivi sufuria ngapi mmepika hapa za wali?
Hapa tumepiga sufuria 3 za wali na sufuria 1 ya ugali na nyama.
Ugali maharage nayo.
Maharage tumepiga sufuria 1.5.
Jumla ni sufuria ngapi?
Sufuria 2.
Jumla zote ni sufuria 2 kuchanganya zote.
Zote hapana, zote ni sufuria 5.
Zote ni 5.
Ndiyo.
Moja ya nyama, Moja ya ugali, moja ya maharage, tatu. Wali mbili tumepiga.
Ndio. Wali tumepiga tatu, sufuria 6.
Asante sana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.